Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Hii ni siri ambayo lazima uisikilize, uifanyie kazi na itajenga ndoa yako kokote kule iliko duniani kote. Siri hii ukiijua, nakupa uhakika kamwe ndoa yako, mapenzi yako, mahusiano yako hayatoharibika hata siku moja. Sikiliza neno hili kwamba ni afadhali kukaa katika pembe ya dalini. Si unajua dari iliko, yani kule kwenye paa la nyumba, pembe kabisa, yani ujikunyate kule, kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mwanamke mgomvi. Nataka nikwambie hivi kwamba mwanamke ukiwa ni mgomvi, yani hiyo ndo tiketi ya mwanaume kuanza kukimbia. Ukiwa ni mwanamke mwenye maneno, kuanza kuhoji kila kitu, kulaumu, Hayo ni mambo ambayo unayafanya ni kama unaonesha uhitaji kwa mpenzi wako, lakini hayo hayo ndo yatamfanya muda mwingine akukatie simu, muda mwingine asikupokee, muda mwingine asikujibu, muda mwingine asifanye jambo lolote. Nataka nikwambie hivi kwamba ukiwa ni mgomvi, mgomvi sio mpaka upigane, ila ugomvi wa maneno, ugomvi wa hasira hasira, majibizano, Kufuatilia, kutaka kujua kila kitu. Oh, sijui ulikuwaje, ilikuwa kuwaje. Hayo ni mambo ambayo kihalisia unayaona kwamba unatetea haki yako, kumbe unazika haki yako. Leo nataka ubadilishe maneno yako, usiwe ni mgomvi mgomvi, usiwe mtu mwenye hasira, usitake kujua kila kitu, usitake kufuatilia kila kitu, usitake kung'ang'ania kila kitu, kwa sababu ukiwa hivyo ina maana mwanaume ni bora aishi kwenye dari, atafute mtu mwingine au akuchukia, akuweke mbali, asikupokelee simu. Ndio maana ukifuatilia wengi, asilimia kubwa ya watu ambao walikuja kugombana ni pale ulipoleta maneno akakukalia kimya, akakuzimia simu, au muda mwingine akakublock. Kwa sababu wanaume nature zao huwa hawataki majibizano, hawataki maneno, hawataki ugomvi na hawataki hasira hasira na maneno ya kuwasumbua. Unapoleta ile hali, ina maana unamkera, unamkasirisha, na anaona sasa huyu wa nini, anakublock, anakuondoa. Na matokeo yake sasa wewe utaanza kujuta, kwa sababu yeye atakuwa amesha make mind kwamba huyu hanifai kwa sababu ni mgomvi. Kwa hiyo ataanza kupambana kutafuta mwingine. Kwa hiyo maisha yako lazima utengeneze uwezekano wa kujali zaidi hisia zako, kauli zako, maneno yako, ili yasiwe ni chanzo cha ugomvi, kwani ugomvi utavunja mahusiano yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you.